Naam, salamu alaikum mtazamaji wa Kajenjere TV, na leo ni siku nzuri sana, siku ya Jumapili, ikiwa ni weekend ya michuano ya kimataifa, kwa maana ya kwamba siku ya jana mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara Young Africans wao walikuwa na mchezo wao visiwani Zanzibar wakiwakaribisha CBE kutoka Ethiopia. Itakumbukwa awali mchezo wa kwanza Young Africans wao walishinda ugenini goli 1-0, lakini jana visiwani Zanzibar imeshuhudiwa wananchi wakibuka na ushindi mnono wa magoli 6 mengine kwa sifuri na hivyo kutamatisha ama kufuzu moja kwa moja hatua ya makundi kwa jumla ya ushindi wa magoli 7-0. Siku ya leo ni kilele kingine, kwa maana ya kwamba kuna mtihani mwingine wa kuangalia wawakilishi pekee waliosalia kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwa maana ya Simba Sports Club. Wanarunyas watakuwepo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa wakimkaribisha Al Ahli Tripoli kutoka Libya. Mchezo wa kwanza uliofanyika Tripoli, dakika 90 za mwamuzi ziliamua mchezo ukatoka na suluhu ya bila kufungana, lakini leo watakuwepo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nini kinakwenda kutokea baada ya wawakilishi wengine wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya Young Africans wao kutangulia hatua ya makundi? Leo tunamwangazia mnyama. Tunavyozungumza ni muda mfupi tu ndo sisi tumetua kutoka visiwani Zanzibar ambapo tulikuletea updates zote za mchezo ule, lakini sasa kabla hata ya kuendelea na chochote tumeona tumtafute shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba ambaye pia ni msemaji wa tawi la VIPA Dr. Mohamed Hamis atuambie namna alivyotazama mchezo kwanza wa watani zao Young Africans na mpaka wanafuzu moja kwa moja hatua ya makundi, ushindi mnono wa magoli 6-0, lakini wao leo wana kibarua mbele ya Mwarabu Al Ahli Tripoli, timu inayoongozwa na mshambuliaji tishio sana ambaye anatajwa sana kwenye vyombo vya habari vya Tanzania, Mabululu. Niko naye Dr. Mohamed Hamis, vipi hali? Tuambie kwa namna ulivyotazama mchezo wa jana kati ya Young Africans na timu nzuri sana kutoka Ethiopia kwa maana ya CBE.
Yes, kwanza naitwa Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIPA, na hapa tupo makao makuu ya Simba VIPA yalipo Magomeni, kuna ofisi zetu kubwa kabisa headquarters. Mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo wa kawaida. Tulitarajia Yanga ashinde magoli zaidi ya yale, na kama ile timu ingekutana na Simba tungeshinda bao 20 jana, kwa sababu timu ambayo haiwezi kufika hata mbele ya lango, timu ambayo unaona haina mwendelezo, haina progression, consistency, kuna failures nyingi ambazo wamezitengeneza kwenye maeneo ya mbele. Kwa hiyo obvious jana Yanga amekutana kibonde. Kwa hiyo kama kakutana na kibonde ndio maana amejiokotea tu, kajipigia. Kwa hiyo alikuwa anaweza kupiga hata bao 10 au bao 20. Obvious ile timu tungekutana nao sisi Simba tungeshinda zaidi ya bao 20. Of course ni mchezo wa Champions League, lakini hauna hadhi ya Champions League kwa sababu aina mpinzani ambaye amekutana nao Yanga Africa ni mpinzani wa kawaida sana, yani mpinzani mwepesi. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo huwezi kujisifia hapa mbele ya wanaume kwamba oh, tumeshinda, tumefanyaje? Mechi ni mechi ngumu na kubwa ni leo. Yaani leo ndio CAF Champions League inacheza leo. Rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe ataacha shughuli zake zote, atakaa mezani yeye na familia yake leo kutizama mechi ya Simba dhidi ya Al Tripoli, kwa sababu ni mechi yenye hadhi ya finali ya CAF Champions League. Rais wa FIFA Gianni Infantino atakaa mezani ikifika saa 10 na familia yake kutizama mechi ya leo, kuiangalia Simba, timu ambayo inafanya vizuri barani Afrika, timu namba 6 kwa ubora barani Afrika, timu ambayo ni role model wa vilabu vyote hapa ukanda huu wa CECAFA. Kwa hiyo leo mwanaume akiqualify kwenda kwenye group stage ya kombe la shirikisho ndio kashinda kweli leo. Angalia hata test ya mpira leo, intense ball, angalia namna gani ambavyo tension ni kubwa. Jana umeona mpaka kipindi cha kwanza kinaanza uwanja hujajaa, mapengo mapengo. Yanga akaamua kuruhusu watu waingie, fungulia mbwa. Na nyinyi mlikuwepo, uongo? Aliruhusiwa watu kuingia, tuliona kamera zetu zilikuwa zimefungwa pale. Tukatizama watu wameruhusiwa kuingia bure kwa sababu wameshindwa kujaza uwanja. Maana yake ni mchezo ambao haukuwa na branding, hakuwa na promotion kubwa, hakuwa na tense kubwa. Ni mchezo ambao kila mmoja kwa ajua Yanga atashinda kwa sababu wale jamaa ambao wafanyakazi wa benki, Commercial Bank of CBE, of course si wacheza mpira, imekuwa tu bahati nzuri wameamua kuanzisha timu ili kubrand benki yao ya CBE. Unaona vizuri?
Wenyewe wanasema ukiwatazama Yanga una enjoy football.
Wewe fikiria wamefungwa bao 6. Wametoa zawadi bao 6 kwa Yanga, afu wakaenda kula chakula cha jioni kwenye hoteli aliyofikia Yanga. Maana yake
Wanasema ukiwatazama Yanga una enjoy football, yani unapata maana halisi ya mpira.
wewe maana yake nini? Yaani wewe ushaona mpinzani, ushaona Simba anacheza na mpinzani wake anafungwa goli alafu anakwenda kula naye chakula cha jioni.
Mfano mimi nikakuuliza swali kwamba wewe ukuenjoy wakati unawatazama.
Mimi sikuenjoy chochote kwa sababu hapakuwa na mchezo mgumu. Mchezo mgumu ni mchezo ambao unakupa maswali mengi ya kujiuliza. Sasa wewe jiulize, kila anayeingia anafunga goli, ni mchezo gani huu?
Mtu anawekewa pasi hivi, unaona yule beki center back wake anamwekea pasi hivi, Mudasiri anafunga.
Gumzo likawa kwa Clatous Chota Chama, aina ya goli ambalo alilifunga, mentality yake, namna ambavyo alimwangalia golikipa, bonge moja la goli ambalo lazima sifa zimwendee yeye Clatous Chama.
Kaka, mpira upo leo. Ile goli la Chama alofunga hata house girl wangu nyumbani anafunga lile goli. Yaani ni goli ambalo ni goli jepesi, hata house girl wangu mimi anafunga.
Goli la Chama.
Licha mimi ambaye nimecheza mpira katika professional level, house girl wangu mimi wa nyumbani, yani yule mfanyakazi wangu wa nyumbani, wa dada yangu wa kazi anayenipikia chakula, usafi, lile goli ambalo Chama kafunga anafunga. Goli rahisi kabisa ile lepesi. Nataka kupapaisha vitu kama waanze kuvibrand kwa vionekana vitu vikubwa. Vitu vyepesi kabisa. Movement gani pale ngumu?
Alimchukua golikipa.
EPO. Hivyo wewe ukutane na Madenge FC wapige bao 6 useme kwamba umecheza mpira mkubwa?
Lakini walikuwa na mpira.
Mpira upi? Watu umeona kabisa walikuwa hawana hata uhai, hata golini kufika kazi. Yaani wakicheza wanaishia katikati ya uwanja wanarudi. Wakicheza ile sio timu.
Ukiangalia wanao mwingi.
Anaona upi? Ile sio timu. Timu ipo leo.
Mabingwa wale wa ligi kuu ya Ethiopia.
Kikosi cha CBE Commercial Bank, timu ya wafanyakazi wa benki pamoja na wafungulisha.
Kwa kumweka sawa sawa mtazamaji na mpenzi wa soka, ile ni timu inayomilikiwa na benki ya CBE, sio timu ya wafanyakazi wa benki.
Hivi kwani hujui?
Kwamba
Ile inaitwa Commercial Bank of CBE of Ethiopia, ni timu ya wafanyakazi wa benki. Unaelewa vizuri? Wakati wafungulisha wale wafungulisha akaunti za benki wale ndio timu ile. Thamani ya kile kikosi ni milioni 900. Thamani ya kikosi kizima. Thamani ya kikosi cha Ahli Tripoli ni bilioni 19. Wana mchezaji mmoja na thamani yake bilioni 4. Utasababisha na hao babu hao katate hao wafanyakazi wa benki. Timu iko leo.
Wewe ukaambiwa sasa, kwa sababu bado tunazungumzia mchezo wa jana kabla hatujahamia leo, utaje ni mchezaji gani ambaye unamuona performance yake inakufanya wewe umpe man of the match wa mchezo ule wa jana kwa namna alivyokukosha.
Refari wa mchezo. Refari wa mchezo.
Narudia swali kama hujanielewa Dr. Mo, kwamba
Si umesema man of the match. Kwani mimi sisikii masikio ndugu yangu? Wewe umeuliza man of the match. Nimekwambia refari wa mchezo ndio man of the match wa jana. Hukumwona refari?
Sasa mtu atataka ajue kwa nini refari.
Na yeye refari tumesikia. Na yeye refari kakaribishwa biriani jana jioni na Yanga.
Mtu atataka ajue kwa nini refari ndo awe man of the match.
Si unaona alivyokuwa anabeba Yanga Africa?
Mfano kwenye matukio labda utuorozeshe.
Matukio mengi sana. Kuna sehemu jamaa mmoja alipigwa mbavu, refa akapeta. Kuna moment moja alikuwa amekaa chini, refa akapeta, likawa goli. Kwa hiyo ni refa wa mchezo kwa man of the match. Mimi sijioni ambaye alicheza vizuri jana.
Nimesoma comment watu wanajiuliza Wandakidi Dennis Nkane kiwango chake kinatisha.
Sasa jiulize mechi ambayo hata Dennis Nkane ambaye hana hata nafasi Yanga anacheza ndio
Pale Simba ni unamfananisha na mchezaji gani?
Simba hawezi kuchukua nafasi hata ya kit manager Simba.
Dennis Nkane.
Hata ya kufua jezi Simba hawezi.
Dennis Nkane.
Dennis Nkane hata kufua jezi Simba.
Wandakidi.
Wandakidi wapi wewe? Hapa Tanzania hatuna Wandakidi. Dennis Nkane mzee, wewe mwenyewe ni mkubwa, ni kaka yako yule.
Wandakidi.
Yule kaka yako ana miaka 35. Wewe una miaka 30. Yule kaka yako Dennis Nkane. Sasa fikiria timu ambayo mpaka Dennis Nkane anacheza na anaonekana.
Mashabiki wa Yanga wanakuambia wamepagawa. Kuna moment ilitokea Dennis kapewa pasi akamchukua mtu.
Ba leo tuna mchezo leo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli. Mchezo mgumu kiasilia. Tactical ukiangalia mechi ya kwanza wale jamaa walikuwa bora sana.
CB.
No, nazungumzia mchezo wa leo. Huu mchezo wa Ngogo wa chanao. Mimi sitaki kuzungumzia mchezo. Nazungumzia mchezo wa leo.
Sawa, kabla tujaendelea, kwa sababu mimi ndo mtangazaji, kwamba Yanga wamekwenda group stage kwa maana ya hatua ya makundi wakiwa wameshinda magoli 17.
Tuzungumzie mchezo wa leo. Wewe mbona unaipenda Yanga sana babu, au timu yako ni?
Magoli 17 kwa jumla.
Tuzungumzie mchezo wa leo. Hiyo mimi timu sijui ya jana iliyocheza. Leo ndo kuna mechi.
Kwa mara ya kwanza tumetazama kuna uwanja wa KMC Al Ahli Tripoli wana train pale, watu wanashangaa zile mbinu ambazo Waarabu wanazitumia.
Hapo sasa ndo umekuja kwenye maana halisi.
Mbinu zile za Waarabu wanazozitumia.
Of course walikuwa na hofu kubwa. Kwanza walianza kutrain kwenye viwanja vya ubalozini walikofikia. Hawakutaka kutoka nje hapo wakihofia hujuma na fujo ambazo wanaweza kufanywa na klabu ya Simba. Kumbe kitu ambacho sio sahihi. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo niseme kimsingi ni kwamba wao wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe. Pamoja na tahadhari zote ambazo wamechukua kuleta mabaunza, Alafu kwenda kufaa kutrain pale uwanja wa KMC, kuzuia watu wasiingie. Kifo ni kifo tu, ikifika muda wako wa kufa lazima ufe. Hata uende kujificha Ikulu lazima utakufa. Kwa hiyo leo ndo mwisho wao wa.
Kwa hiyo ile kauli ya kwamba usiku wa deni haukawii kukucha ndio leo.
Na pameshakucha tayari, na sisi tuko hapa Simba VIPA makao makuu hapa kabisa. Kwa wale wote ambao wanahitaji magari kununua waje hapa kwa bei nafuu, wanauziwa magari. Msafara unaanzia hapo unaelekea Benjamin Mkapa kwenda kuwanyoa. Atake atapigwa, astake atafanyaje? Atapigwa. Sisi hao kimsingi leo tumedhamiria ubaya ubwela. Yaani ndio maana tumempa Yusuf Kagoma awe ndio mgeni rasmi wa mchezo. Tunaona amevaa jezi Yusuf Kagoma, umeona? Huyo ndio mgeni rasmi wa leo. Yaani ndio mheshimiwa mgeni rasmi wa leo, kwamba tumemwambia Kagoma leo tafuna viatu leo mkafini. Yaani leo pasiwepo hata na nafasi ya kutema mate. Umeelewa vizuri? Yaani tafuna viatu pale katikati, tembeza mikwaju mpaka watu waombe po. Kwa hiyo maana yake tunahitaji mchezo. Mwalimu Fadlu Davids pamoja na benchi lake la ufundi na wachezaji waishapanga mipango yao, tactical approach ndani ya uwanja, namna ambavyo tunawaendea hawa Ahli Tripoli. Leo mfumo utakuwa tofauti. Mwalimu ata switch kutoka kwenye mfumo wa 4-2-3-1 ambao aliwaattempt kule away kwenda kwenye mfumo wa 4-3-3, manake 4-3-3, mfumo ambao utampa option ya kuwa na washambuliaji watatu kwenye eneo la juu na viungo watatu kwenye eneo la defense, manake midfielder, manake Yusuf Kagoma pamoja na Dibla Mavambo watakuwa kwenye eneo la double pivot kama viungo wakabaji. Then kushoto ataanza na Joshua Mutale, kulia atacheza na Edwin Charles Barua, nyuma yake maana side 10 itakuwa ni Jean Charles Ahoua, na mbele striker la Mtumba Leonel Ateba, katikati huku kwenye center back maana yake ni wale mapacha wawili, kuna Shema Yoni Fondo pamoja na mdogo Abdulrazak Hamza ambaye Jabare, kijana mwenye miaka 12 ambaye aliuzima usajili wa bilioni 4 uonekane usajili wa 10,000 pale kwenye uwanja wa International Tripoli mechi ya away. Leo ukikosa mechi ya leo jinyonge.
Mnaingia na gadi.
Kujilinda ni kawaida. Lazima ujilinde wakati
Unahofia wastani kwa idadi.
Yes, kwa sababu mechi kama leo ni mechi ni mathematical, yani mahesabu. Kama hujasoma PCB huwezi kujua PCM. Maana yake lazima utengeneze hesabu nzuri ya kulinda lango lako, kuzuia. Wakati huo huo watengeneze hesabu nzuri za kumshambulia mpinzani wako uweze kupata magoli. Akipata goli kwa dakika za mwanzoni inakuwa ni pressure, ni hatari zaidi kwa sababu unakuwa na mlima mkubwa. Mimi ninachokihitaji ni kuanza kupata magoli ili wao tuwatangae mapema na hatimaye tuweze qualify. Tuko Simba VIP hapa, tunawasubiri wenzetu. Tukitoka hapa
Matarajio yako yanaonekana kuwa makubwa sana, lakini siku zote tunaambiwa tujaribu kuwaelekeza mashabiki wa soka wasije viwanjani na matokeo mkononi, kwa sababu mwisho wa siku au mwisho wa mchezo huenda yakatokea matokeo mengine ambayo yakampelekea hadi tofauti. Sasa unawaambia nini mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba Sports?
Tunaona jinsi ulivyo mlazi wa Yanga.
Kwa sababu tulikuwa tunaongelea mchezo wa jana.
Wewe mlazi sana. Ni kwamba sisi matokeo ya leo, tokeo hili tokeo moja au matokeo matatu tunajua wewe. Ila mchezo wa leo ni matokeo moja, Simba kufuzu kwenda group stage.
Na mimi naongelea yale matokeo matatu ya mpira kwa maana ya kufungwa, kudraw ama kushinda.
Sisi hayo leo hatuyatambui. Sisi tunatambua leo tokeo moja na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia tutaweza kufanikiwa.
Pamoja na kwamba mpira una matokeo matatu.
Mpira una matokeo matatu kwako wewe, ila leo sisi matokeo yetu ni moja. Mbona umetukazania hivyo?
Sinaongelea kanuni za mpira kwamba shabiki
Hakuna kanuni ya mpira inayosema mpira una matokeo matatu.
Kwamba shabiki anatakiwa atambue kuna matokeo matatu.
Mashabiki tunajua, lakini leo ni matokeo moja tu, kufuzu kwenda group stage ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo niwaambie tu wapenzi watazamaji, tupo hapa, msafara utaanzia hapa majira ya saa 6 kuelekea Benjamin Mkapa. Sisi Simba VIPA makao makuu HQ hapa Magomeni, lakini pia sisi tunauza magari. Wale wote wana shida ya magari wanakuja hapa wanapata bidhaa yao ya magari, wanaenjoy na maisha yao kwa bei nafuu. Magari ya mizigo, magari ya kutembelea, yote tunauza hapa kwenye makao makuu.
Elie Mpanzu anakuja kuongeza nini kwenye kikosi cha mnyama Simba?
Elie Mpanzu ni mshambuliaji hatari sana, ni kiungo mshambuliaji ambaye pia anacheza, ana uwezo kucheza kama wing, anaweza kucheza kama orthodox au inverted wing, anaweza kucheza wing ya kulia, wing ya kushoto, anaweza. Alipokuwa na kikosi cha AS Vita msimu uliopita, alifunga magoli 23 na assist 13, manake magoli 23, magoli 26 na assist 13, manake amekuwa involved na magoli 39 msimu mzima akiwa na AS Vita. Na ndio maana KRC Genk wakahitaji huduma yake, baadaye ikawa shida yeye kwenda KRC Genk.
Sasa hivi tumeshamsajili miaka 3, tumempa kandarasi ya miaka 3 na leo atakuwepo pale Benjamin Mkapa jukwani kabisa akiangalia timu yake pendwa ambayo tarehe 15 mwezi wa 12 ataanza kuvaa jezi nyekundu na nyeupe rasmi ya klabu ya Simba kama mchezaji wa Simba Elie Mpanzu. Huyu mchezaji ni hatari, na kwa taarifa yako amekuja kupima umri wa ngogo wa kijani wa Utopolo Utopax.
Umewagusia hapo ndugu zako Young Africans. Kwa hiyo na wanasema ukitaka kulinganishwa bora kwa sasa kwenye mpira wa Tanzania huwezi kuacha kuwataja Yanga kwa sababu ni moja kati ya timu bora. Ni mchezaji gani katika kikosi cha Young Africans unaweza ukamfananisha kwamba Elie Mpanzu ni the same pale Yanga na mchezaji fulani?
Hakuna hata mmoja pale kwa daraja na class alionayo Elie Mpanzu. Kwa pale Yanga hakuna mchezaji anaweza kumfikia daraja yake hata kidogo, hata nusu hayupo.
Hata labda kwa kusema labda ni mfano wa fulani.
Hayupo hata mmoja, maskini ya Mungu. Nani pale? Hayupo. Yaani hayupo daraja hilo. Mpigie Mpanzu mchezaji mkubwa sana, daraja lake, klasi yake ni kubwa sana. Tumetoa milioni 900 kumchukua saini yake. Mshahara anaochukua milioni 40 kwa mwezi mmoja. Wewe ukopi? Huyo mchezaji hatari. Yaani huyo kushoto Mpanzu, kulia Mutale. Wataomba maji na wasipewe dakika 90 hiyo. Si mchezo. Huyo ni Elie Mpanzu balaa. Anajua kupiga chenga, anajua kutengeneza nafasi, dribbling with speed, with anticipation kwenye pace ya wide ya kushoto. Anaweza kutumia inner half space vizuri na hatimaye kutengeneza nafasi ambazo ziko clear chance kwenye eneo la mbele na central strikers wetu maana yake 9 na 10 kunufaika na mashambulizi yao na hatimaye kupata magoli mengi ya kufunga. Huyo ndio Elie Mpanzu. Mungu atupe nini?
Bwana, kila la heri kuna mchezo wa leo.
Tunakaribisha, tutakuwa na uzinduzi wa ofisi rasmi ya Simba VIPA. Tunakaribisha waandishi wa habari wote. Nadhani itakuwa tarehe 27 kama sio tarehe 28. Kwa hiyo waambie watu wote tunawakaribisha. Tutakuwa na biriani safi la VIP hapa hapa makao makuu. Sasa wakati mwingine ukinipigia simu usiniulize ni wapi, sio umeshafika.
Huyu ni Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama, shabiki na mpenzi wa klabu ya Simba, lakini pia ni msemaji wa tawi la Simba VIPA Magomeni. Sehemu gani Magomeni panaitwa? Mtaa wa Tambaza hapa Magomeni ndipo yanapopatikana makao makuu ya tawi la Simba VIPA. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma kamera yuko Edison Rweikiza. Mchezo wa Simba Sports dhidi ya Al Ahli Tripoli saa 10 leo jioni hii. Sisi tutakuwepo kwa ajili ya kukuletea updates zote za mchezo huo, lakini pia baada ya mchezo nitamtafuta huyu bwana kujua nini ambacho kimejiri baada ya hizo dakika 90, kama jinsi ambavyo umemsikiliza. Nakwambia wana Simba leo wanaingia uwanjani na lengo lao ni moja tu, hakuna tokeo lolote ama matokeo yote wanayohitaji zaidi ya ushindi, kumhakikisha mnyama anakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.